Wanasema kwamba ubaya ubwela haunyia mwogopi. Ndivyo kuelekea kilele cha siku ya Simba Day pamoja na Yanga Day. Mimi naitwa Biva Phrase, hii ni Bunge la Mtaa, sehemu moja ambako tunakutana kuzungumza yale mambo ya kimichezo huku mtaani ambayo yametaradadi. Mashabi ya nguvu tunapewa na K4S Security, Mpenja Baba Shop, Rhino Perfume, bila kuwasahau Vunja Bei kwa huduma zote za nguo kali za kisasa. Fika ofisi za Vunja Bei, maduka yaliyoko Sinza na lile la Kinondoni. Baki na sisi kwa maana sisi tunazungumza michezo. Hii ni Mpenja TV, kituo bora cha matangazo. Usahau subscribe. Nyuma ya kamera kahusika Ibra White, bila kumsahau Medi. Twenzetu mtaani tukatazame namna ambavyo soka inachambuliwa. Brother, ubaya.
Ubwela.
Wanasema kwani nyinyi hamuogopi?
Tuogope nini? Hawa chumba tu.
Si muona amejipanga?
Amejipanga ndio, lakini kwa sisi tulivyokuwa tunajipanga zaidi, wao wanabidi wasubirie.
Uzi mpya mmeuzindua bwana, unauzungumziaje?
Uzi wetu una kila vigezo vyote vile, haina ubora wote. Yaani uzi kweli. Sio unashona vitenge, sio unashona vitenge huku mara huku mara nyota tatu. Mimi najua mwenye tatu ni Ajax tu. Sawa. Mara jezi yao nyeupe na nembo nembo nyeupe na nyeusi, angali kwao hawana jezi ambayo ina rangi nyeupe mimi ninavyojua Yanga. Kipindi cha nyuma Vodacom wataka kutia doa tu kwenye jezi yao, wakapiga kelele, wakabwaka, wakakataa. Sasa hivi rangi nyeupe kwenye jezi yao mfuata nini? Unabidi waulize hivyo.
Sawa, hii ni bunge la mtaani na Hamid ndio spika wenu wa bunge, si ndivyo? Brother anasema kwamba jezi zenu kidogo mmetiatia rangi tofauti na jinsi ambavyo mwanzo zilikuwa. Wewe unamwambiaje ndugu yetu wa Simba?
Blaza, hebu jifikirie kitu kimoja. Real Madrid alikuwa na jezi nyeupe? Alikuwa nayo?
Madrid, sijui tuambie.
Nyeupe wapi? Jezi yao nyeupe.
Unasikia? Sisi Yanga kama Yanga, sisi ni yani tunaongoza kwa Afrika kutengeneza jezi kali. Tunaongoza kutengeneza
We, mimi
Sasa
jezi.
nakatalia hapo.
ngoja kwanza.
Wewe subiri, mkatalia huyo.
Ngoja kwanza. Sikiza.
Afrika wewe.
Afrika wanasema kwamba wanaongoza.
Afrika.
Kweli bwana, kuna ukweli wowote?
Afrika ongeze jezi. Uongo. Hapa katalia uongo. Sawa. Mimi najua ambao wanaongoza kwa jezi kali mpaka sasa hivi wanazidi kuuza.
Kina nani hao?
Sawa. Kuna wa Mamelodi Sundowns na Ubutu Bonto, sawa, wana jezi kali sana. Tunakuja hapa, wao wamecheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wana jezi kali na pia ule uzo mzuri. Tutakuja Al Ahly hao wana jezi kali. Ndio wanauza Afrika. Sawa, angalia vilabu ambavyo vinauza jezi. So wao. So nataka kutuambia wana jezi kali wapi na wapi.
Sawa, bro wanasemaje? Wanasema kwamba jezi kali nyinyi hamna kabisa. Hebu muweke sawa ndugu yetu hapo wa Simba.
Yaani huyu kwanza sio shabiki. Kwa sababu shabiki kama shabiki lazima ongee vitu ambavyo ni fact. Sawa bwana? Kwa sababu huyu anasema Yanga hana jezi nyeupe, yaani kwamba kwenye logo yake hakuna rangi nyeupe.
Kuna jezi rangi nyeupe.
Naomba nimrudishe nyuma kidogo. Kwa sababu Yanga kipindi cha nyuma logo ya Yanga kama mnakumbuka vizuri ilikuwa na kijani, sawa, alafu ilikuwa na weupe katikati, sawa.
Hiyo logo ya Yanga hiyo.
Tulia nakukumbusha sababu
Enzi hizo. Subiri kwanza.
Tulia, subiri kwanza.
Mimi nataka muda wewe anadanganya sasa.
Subiri kwanza.
Yaani hapo anadanganya.
Mimi ndio spika wa bunge, Amalizie ndugu yetu hapo utarudi.
nafasi, acha mimi niongee. Wewe hapo ni mtoto wa 2000, mpira umeanza kushabikia 2010 na jezi yake.
Brother, kwa mtoto 2000.
Unaona ndio anataja umri wangu.
Ngoja, wewe mtoto 2000.
2000 wapi na wapi?
Basi ngoja atupe madini ndugu yetu.
Au ndio kofia uone sura yenyewe ilivyokaa.
Ngoja atupe madini ndugu yetu.
Labda nikwambie tu uhalisia.
Ngoja atupe madini.
Umeona hii jezi ya Man City? Man City imeanza kutambulika 2010 inapochukua ubingwa wa EPL, au sio bwana? Hapo nyuma kulikuwa kuna timu ambazo zilikuwa zina dominate ile ligi ya EPL, au sio bwana? Turudi hapa Bongo, sawa? Huo anasema Yanga haina rangi nyeupe. Yanga kabla hii logo ya kubadilishwa ya kijani ambayo imekuwa picha ya michezo tofauti tofauti, kuna boxing, kuna football na kuna skosei na netball. Kuna watu kama design tatu, au sio bwana?
Jezi iko hapa, mwe iangalie.
Ipo nayo bro, nayo.
Huyu hapa angalia jezi, logo hii hapo.
Sawa, basi hapo hapo. Brother subiri kwanza.
Logo hii hapo, sawa. Siongee sana, logo tuangalie jezi.
Subiri kwanza. Tunaangalia asili ya logo ya Yanga, si ndivyo?
Ya zamani, sawa.
Anasema kwamba kuna nyeupe, kuna kijani, lakini pia kuna njano. Turudi kwako wewe, umeafiki ni kweli jezi hizi uwepo wa mweupe, sikiliza brother, uwepo wa jezi nyeupe ni kweli unaakisi uhalisia wa Young Africans?
Mimi sio kweli. Mimi sio kweli. Mimi siendani nalo kabisa. Mimi siafiki kabisa.
Kwa hiyo amekuwepo kwenye jezi yenu.
Hakuna. Yaani wamekopi na kupesa. Angalia Bareke ametoka nchi gani? Baada subiri.
Brother kidogo, hii ni bunge la mtaa.
Bareke.
Sogea kidogo hapa, sogea hapo kidogo hapa. Tumalizie hapo brother, eh?
Subiri. Angalia jezi ya TP Mazembe ilivyo, sawa? Angalia jezi ya TP Mazembe. Inataka kufanana na jezi ya Yanga. Yanga anakopi kupitia watu wengine.
Yanga anakopi?
Kupitia watu wengine. Angalia jezi ya TP Mazembe jinsi ilivyo, nyeusi ya TP Mazembe jinsi ilivyotengenezwa kama combat na jezi yao jinsi ilivyo. Ndio Yanga amekopi hivyo hivyo.
Yanga amekopi hivyo hivyo. Basi tulie hapo hapo.
Kwa jezi ya TP Mazembe.
Brother, mambo vipi?
Shwari ni aje?
Yanga Simba?
Mi Simba.
Sawa, Simba. Ndugu yetu hapa anasema kwamba Yanga amekopi jezi za Mazembe jinsi zilivyo. Kuna uhalisia wowote hapo?
Uhalisia upo kwa sababu Yanga Anachokifanya ni kukopi kitu ambacho kimeanzishwa. Umeelewa hapo? Yaani anakopi kitu ambacho kimeanzishwa na watu. Yeye ndio anafanya. Lakini hii ukija ukiangalia uhalisia wa hii jezi, ni watu wengi wanaongea ni kama wamekopi.
Kama wamekopi.
Ehe, ni kama wamekopi. Lakini ukija ukiangalia vile vile, ukija ukipatisha, wamejaribu kuingia kwenye jezi ya Simba. Wamejaribu kuingia kwenye jezi ya Simba.
Sawa.
Yaani wanaleta shobo kwenye jezi.
Hapo hapo brother, sikiliza sikiliza.
Ona hivi.
Sikiliza niwaambie kitu kimoja, sawa, si ndivyo? Sisi tunazungumzia kuhusiana na jezi ya Yanga na Simba, si ndivyo eh?
Yaani nyie mna hivi yani.
Kuelekea hamasa ya Simba Day na Yanga Day. Turudi kwako wewe mwananchi. Kidogo turudi kwenye Simba Day pamoja na Yanga Day. Tumeona kikosi kimecheza na Kaizer Chiefs. Ali Shabani Kamwe amehutubia taifa pale airport kuhusiana na mwenendo wa ligi utakavyoenda kwenye klabu ya Young Africans. Wewe kama mwananchi una jambo gani la kujipongeza kuhusiana na timu yako kuchukua kombe la Toyota Cup?
Kiukweli blaza, kwanza sio rahisi. Hilo ni swala ambalo la kujipongeza kwa sababu tumeimprove, kuna sehemu fulani tumeimprove kutoka huko nyuma tulipotokea. Kwa sababu tukirudi miaka kuanzia 2000, 2000 na ngapi kuendelea mpaka 2019 20, timu yote ambayo inaenda South Africa ambayo inatoka hapa East Africa hapa, iwe Simba, iwe Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, kwamba ikienda South Africa uwaga mara nyingi kwamba ichomoki kivyovyote. Turudi kwenye historia hapa kidogo, 2021 Simba anaenda anacheza na Kaizer Chiefs na kula goli 4. Nafikiri sote hapa tunalifahamu hilo swala, au labda wenyewe mtuongee tu
Sawa.
Chifu ile sasa.
walifahamu.
Yaani huyu anataka kuongea vitu ambavyo sio Kaizer Chiefs yeye anacheza nao yeye.
Sio hapo hapo brother. Subiri kwanza brother. Sawa. Subiri kwanza brother.
Sawa.
Subiri kwanza brother.
Kaizer Chiefs anacheza yeye.
Sawa brother, usipanic kwanza.
Kupanic.
Hey, brother malizia, brother malizia.
Mimi nakwambia, usio Kaizer Chiefs yeye anacheza nayo.
Ngoja malizia, tarudi kwako, tarudi kwako.
Kama sasa Kaizer Chiefs walisaini wewe.
Brother tarudi kwako.
Blaza, naomba nimuulize huyu jamaa swali moja hapa hapa juu namba.
Muulize swali moja.
Naomba niambie hivi, Simba amemfunga lini nani Kaizer Chiefs au ameenda lini South kwenda kutikisa timu yoyote ile ya South Africa, iwe Mamelodi, iwe Kaizer, iwe Orlando? Nipe historia kama wewe ni mshabiki wa Simba, hebu nikumbushe kwa hilo.
Subiri, mimi namwambia sasa wanacheza na gani Galaxy ile.
Sawa brother juzi.
Wamecheza na Galaxy hao.
Sawa brother, wamecheza brother, sikiliza kwanza.
Sisi tunaona Galaxy wakashinda kimoja.
Sikiliza kwanza brother.
Kuna ile Galaxy, subiri.
Sikilizeni kwanza.
Kuna ile timu yao, kuna ile
Tunaanza jambo moja, tunaanza jambo moja, sawa. Wamecheza na TS Galaxy lakini pia wamecheza na Kaizer Chiefs na Augsburg. Turudi kwa upande wako wa Simba. Wewe unazungumziaje kuhusiana na ndugu yetu alivyozungumza kwamba wao ni timu pekee East Africa ambao wanaweza kuwanyanyasa timu za South Africa?
kwanza angekuwa anakuwa ni timu kubwa, singeanza hatua za awali ya klabu bingwa. Kaanza hatua za awali hapa kabisa hapa Mbugina, si naita Mbugina. Sawa. Mimi nacheza shirikisho Mbugina.
Jina gani hilo?
Yaani Mbugina ni watu ambao wa chini.
Lina maana gani?
Kwa haya na chini zaidi wale chini. Wakacheza yeye. Mimi nacheza shirikisho lakini naanza hatua za mzunguko wa pili. Sawa. Yaani Simba jinsi ilivyo kubwa Afrika. Yaani ukiongea Simba, sikia, ukiongea Simba, Simba yani dude kubwa.
Tunazungumza kidogo.
Sawa, kama dunia. Hasa dunia ambayo naye sijue nani. Yaani Simba ni kubwa.
Sawa, tumeona. Sawa brother, tumeona kuna maingizo mapya ya vijana wenye damu changa, wenye hasira, lakini pia wanatamani kucompete kwenye soka la Bongo. Jani Jale Hawa, Okjefa pia tunamuona pia Kalaba na Mukwala pamoja na Mutale. Kwenye kikosi yako cha Simba unakizungumziaje kwa msimu ujao kwa jinsi damu changa ambazo zimeingia kwenye timu yako?
Yaani mimi sio mnafiki wala sio nini. Simba kwa kosa alichofanya, sawa. Kimpira maboresho aliyofanya Simba ni mazuri kwa sababu watu waliokuwa nao amewatoa, ameingiza wapya. Kwa mimi ninavyoangalia Simba kwa baadaye itakuja kuwa ni timu moja bora kuliko hata Yanga sasa hivi. Sawa. Yaani Simba itakuja kuwa bora kwa baadaye. Yaani kila mtu atashangaa kwa sababu Simba anachokitaka anachukua mtu ambaye anaweza kucheza muda mrefu. Achukue mtu ambaye anacheza kama Chama yule, anacheza muda mfupi pale Yanga. Chama na msimu miwili tu pale Chama. Msimu miwili Yanga hayupo tena. Sawa, mnamsahau. Yule Aziki yule pale ni mchezaji mzuri ndio, lakini sidhani kama Yanga anapatika kumlipa Aziki muda mrefu.
Hapo tunakanyaga hapo hapo. Brother, unazungumziaje kuelekea Simba Day? Kwa kama mwana Simba umejipangaje? Lakini kuna surprise yote ambayo unaitegemea?
Surprises zitakuwepo kwa sababu Simba hawana jambo dogo siku zote. Surprises zitakuwepo za kutosha. Ila nachoamini timu yetu tunaenda kuianzisha kwa nguvu na juhudi zote, kuanzisha upya. Tumejipanga kushuhudia kikosi chetu, tutakuwepo hapo.
Mtakuwepo. Umekata tiketi?
Nitakuwepo kabisa.
Umenunua jezi mpya?
Jezi mpya bado, lakini nitanunua hapo hapo.
Kwa mwana Yanga kidogo. Brother, Yanga Day siku ya mwananchi unazungumziaje? Lakini pia kuna surprise yote ambayo unaitegemea siku hiyo?
Yani kwa sisi kama Yanga, labda niwaambie tu upande wa pili hapa, sisi hatujamaliza bado. Kuna big surprise ambayo hiyo tarehe 4 ambayo ni Jumapili siku ya wananchi, Ambao utakuja nao hapa, kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi ninavyokuambia za ndani kabisa nakupa, Yanga hajamaliza kusajili. Nafikiri kuna watu leo hawajalitambua, ila kuna usajili umebakia sehemu moja. Ningeongea ila kwa sababu nini, naweka siri siku ya mwananchi ili leo tukashuhudie pale kabisa bwana Haji Manara wa jina wangu, maana mimi ni Haji pia. Haji Manara wa jina wangu akiwa na Ali Kamwe pamoja na viongozi wengine na kina Maulidi watawatambulisha pale. Kuna mchezaji mwingine mpya ambaye namtambulisha siku hiyo ya mwananchi. Kwa kuna surprise ambayo inakuja.
Kuna surprise ambayo inakuja.
Naam.
Mwana Simba, na wewe kuna jambo lote ambalo unategemea kuelekea kilele cha Simba Day?
Yaani sisi wana Simba tunaga papala papala, wala tuna mdomo mdomo sana. Unajua unapoongea jabu unaongea na kitu kenye ukweli. Mimi najua Yanga kama za usajili. Sijui, sawa. Mimi najua klabu bingwa wanaanza toa zawadi, usajili ushafungwa, bakiza usajili wa ndani. Sawa. Unaweza kuniambia unaweza kuchukua mchezaji ambaye anakuja kusaidia kwenye ligi ya ndani?
Uongo.
Uongo huo.
Una uhakika brother?
Sawa, unabidi umchukue mchezaji anakuja kusaidia klabu bingwa. Wewe unataka klabu bingwa. Sawa, ligi ya ndani ushasema umeiweza. Sawa. Wewe unafanya usajili wa nje. Huwezi kumchukua mchezaji ambaye sasa hivi Kafu washafunga. Wale wanasajiliwa. Yaani watoa zawadi wote. Azam, Yanga, hawa wanacheza toa zawadi, klabu bingwa wote washafungiwa usajili. Huwezi kuniambia sasa hivi unafanya surprise ya kumleta mchezaji, angalau usajili ushafungiwa. Sawa. Wao wanataka kufanya surprise, wanamwacha Ali Kamwe, wanamuingiza Manara. Ndio surprise hiyo, sawa. Pale jamani, Ali Kamwe anaaga anaaga anaaga. Manara anabaki kwa msemaji. Manara yule pale katoka Simba. Alikuwa anaongea mbovu gani? Mimi nichome kisu hapa Chama kichezea Yanga. Nichome kisu cha Kolemeo. Na sasa vile pale kwa msemaji na Chama iko pale pale. Sawa. Mimi najua ni mtu anatafuta pesa, ila angalia ukiongea na maneno bakiza.
Sawa brother, hapo hapo brother, kuna la kuongezea pia la mwisho?
Malize yote.
Mimi la kuongezea hapa aliishi ndugu yangu, sababu nataka nimwambie huyu bwana mdogo anasema kwamba Ali Kamwe ameondoka kwenye nafasi yake kamwachia Haji Manara. Naomba Ali Kamwe yupo na tumemuona mpaka alikuwa kwenye press conference jana Jangwani, na pia alikuwa na interview na Manara leo alikuwepo Wasafi TV, alikuwa anahojiwa na kina Maulid.
Ali Kamwe yupo bwana brother. Maingizo ya wachezaji wapya kama Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Chama, bila kumsahau Andabwile. Tumeona kwamba Dube ameonekana ni kuwa ni wa moto sana. Upande wako kuelekea msimu ujao, kuna kitu gani ambacho nakutegemea kutoka kwa Prince Dube?
Nikwambie tu kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nakwambia Dube ninavyomuona sasa hivi anakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi ya 24 25 msimu huu. Kwa sababu kwanza yuko vizuri, match fitness, hakuna ile mazingira ya kusema kwamba ameumia goti au ameumia nini. Na pale amekutana na chemistry nzito sana, ndio maana Dube leo unamuona mbele anacheza. Hii chemistry ya CPA hapa unamkuta Pacome, Clatous Chama, Aucho, ile share pale utoke, huwezi kutoka. Ni huwezi kutoka. Ni pagumu sana kwenye viungo pale pagumu. Na sasa hivi Yanga, yani yeyote anaweza akafunga.
Yeyote.
Yeyote anaweza akafunga.
Kwa tumtegemee mchezaji mmoja.
Yeyote anaweza akafunga. Ila Dube atakuwa vizuri zaidi kwa sababu anaweza akamlisha vizuri.
Lakini pia tumemwona Jean Baleke pia ni maingizo mapya. Kwake yeye pia binafsi unaweza kumzungumziaje kwa maana game ambayo alicheza na Augsburg kule South Africa ndio goli pekee ambayo ilipatikana kupitia Jean Baleke.
Ile ni mashine. Ile ni mashine, tena ni mashine ya Kijerumani she. Ile haina nganganganga kama ya Kichina, ile ni mashine ya Kijerumani. Imeletwa pale, kazi yake ni kufunga magoli. Na kwa sababu goli analijua vizuri. Shehe utakuja kuniambia. Hamna anamaliza msimu na goli 30 29.
Brother, umenunua jezi
Jezi nimenunua shehe. Nasubiri siku ya wananchi ndo nivae jezi. Unajua kutoka nani kidogo.
Agasti 4 kuelekea kilele cha mwananchi, umejipangaje? Lakini pia lako kuna jambo lolote ambalo umejipanga kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa au kufanya jambo kwa ajili ya watu pengine wasiojiweza, watoto yatima na mambo kama hayo?
Sisi tulipanga kule Temeke, tulipanga tunaenda kutengeneza mazingira ya wodi ya wazazi ya wanawake ambao tunakwenda kuchangia. Tutakuwa tunachangia pesa, lakini pia tutakuwa katika mazingira ya hospitali. Lengo kuonyesha fadhila zetu katika jamii tukiwa kama wananchi. Hiko ndo kitu ambacho tunaenda kukifanya kule.
Natamani waalike wananchi ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kipenga, kupitia kamera pamoja na mic za Mpenja TV kwamba waweze kujitokeza siku ya kuelekea Yanga Day.
Ndugu zangu wananchi, wapenzi na mashabiki wa Yanga African, karibuni sana tuje tusherekee siku yetu ambayo kimsingi inakuwa inakwenda kutambulisha wachezaji wetu wazuri na timu imetengeneza katika muundo mzuri. Yaani sasa hivi ni tu sisi kwetu ni raha tu. Yaani tabu ile ile la ile ile au sisi la.
Mnasema kwamba tabu?
Mfumo ni ule ule she.
Brother anasema kwamba mfumo ni ule ule kuelekea msimu ujao. Ni kweli mfumo ni ule ule.
Unajua nakwambia nini? Mchawi ukimjua usihangaike naye. Sawa. Yaani mchawi ukishamjua kila siku anakuja kwanga, kila siku anakuja kwanga. Mbona kumuua ni rahisi sana.
Wewe utafungua mlango ataingia afu utafunga. Jiulize kitu chomkuta.
Mtazamaji wa Mpenja TV anasema kwamba mchawi usihangaike naye kwa maana ukishamjua yeye binafsi atafungua mlango hapo utamkamata. Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi ambayo niko nayo. Asante pia kwa Vunja Bei, Rhino Perfume, Mpenja Baba Show, bila kuwasahau KFS Security. Ni makamera kahusika Ibra White, bila kumsahau Mary. Endelea kumatuka na pia kuitazama Mpenja TV kwa maana hapa tunazungumza tu michezo. Ciao.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.